Ukisikia mama wa nyumbani si mbea huyo, hana uheke, si mvivu, haringi. Maana mtu utamwona anaringa kwa mumewe. Unaringa nini kwa mumeo? Kwa mumeo sio uringe. Mwanamke kwa mumewe sio aringe. Afanye nini sasa? Sasa kama hakuringa ndo atakuwa kwa mwanamke kwa mumewe haringi, anadeka. Subhanallah. Tunawaambia huku kina mama, kama hamjui kudeka, na mnapokuwa wajawazito mnadeka kweli kweli, basi kule ndo kuringa kwa mume. Mwangalie chips. Subhanallah. Wewe utaringa kwa mumeo, wewe mwanamke unaringa nini kwa mumeo? Na kisha kutolea maghari ndo kakutoa yale maringo, yale maghari maana yake ndo kakutoa yale maringo na majivuno, ubakie udeke tu. Ndio. Lakini leo tuna wanawake ndani ya majumba wanaringa. Ukimgusa, usiniguse sasa hivi nishajitia makeup. Sasa hiyo makeup umemtilia nani? Mwenyewe nilikuwa nishajitia. Umejifanya nini? Ala. Na mwingine anaambia kwa kizungu excuse. We mtu kashatoa mahari unamwambia excuse. Kazoea ule ule uhabithi wa mitaani. Umechagua mke kwa matamanio, umemkuta mke anavaa suruali ya jinsi, utamweza wapi we? Umemwona mwanamke anavaa suruali ya jinsi, ana mlango wa saluni, koma. Sema nitamrekebisha, atakupeleka we saluni hapo. Utakuja jiona mwanamume umewekwa saluni kabisa. Watu wa fulani tena kamalizwa pale pale, kawezwa tena. Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambayo matamanio yake yako juu kuliko imani yake, kwa sababu imani inatakiwa iwe juu kuliko matamanio. Basi ikiwa hivyo, ajue kwamba moja kwa moja matamanio yake yakiwa juu, imani ndiyo iko chini. Hata akiomba dua haikubaliwi, hata ulinzi na Mwenyezi Mungu hapewi.